أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العلي العظيم. Wama Muhammadun illa rasul, na hakuwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake mitume. Hivi akifa Muhammad au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, mnarudi nyuma ya visigino vyenu. Adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bisayyidil awwalina wal akhirin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza tunatoa pole zetu kwa Waislamu wote duniani, lakini vile vile kwa Waislamu wote wa Tanzania, lakini vile vile na kwa umma wote na kwa walimwengu wote na kwa Watanzania wote kwa kifo cha mtume wa mwisho, mwanadamu aliyekamilika, kiumbe ambaye hakuwahi kumkosea Mungu katika maisha yake, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ametutoka duniani katika masiku haya tuliyokuwa nayo. Kama ambavyo tunatoa pole zetu kwa mashekhe wetu na kwa maulama na kwa viongozi wetu wa dini, na vile vile pole kwa Imamu al-Asr al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Msiba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni msiba mkubwa, ni msiba mzito, ni msiba ambao hakuna msiba mkubwa baada ya msiba huo. Ilahi nashku ilaika faqda nabiyina salawatuka alayhi wa ale. Mungu, tunakulalamikia kuondoka mtume wetu duniani. Kifo cha mtume si kitu cha kawaida. Haithu nqataa anna alwahyi, Wahai umekatika, haupo tena duniani. Kitendo cha Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuondoka duniani ina maana ni msafara wa Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa Mtume Muhammad, kuja duniani. Msafara huo umekatika. Kifo cha Mtume ni msiba mkubwa na msiba mzito. Wakati Sayyiduna Muhammad alipokuwa mzima, yalipokuwa yanatokea matatizo, yanatokea mabalaa, yanatokea maswali, yanatokea istifsarat, kutaka kujua mambo, bwana mkubwa huyu alikuwa akiulizwa, na anapoulizwa Sayyiduna Jibrail anapewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analeta majibu ya kiwahai ambayo hayana shaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwenda kwa mtume wake Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haithu nqataa anna alwahyi, wahyi umekatika kwa kuondoka mtume duniani. Kwa hivyo msiba wa mtume si msiba wa kawaida, ni msiba mkubwa, ni msiba mzito kwa umma wa Kiislamu. Hakuna shaka ya kwamba Sayyiduna Muhammad angekuwa yuko hai leo na yakatolewa maswali ya kifiqhi, kusingekuwa na haja ya kufanya ijtihad, kusingekuwa na haja ya kutumia rai na fikra na qiyas na istihsan na saddu dharai' na alistihsanat alqiyasat, kusingekuwa na vipimo hivyo vya kiusulu lfiqhi. Angekuwa mwenyewe moja kwa moja anajibu, na anachokijibu ni hukmun waqi'iyun walaisa hukman dhahiriyan, na anachokijibu ni hukumu ile anayoitaka Mungu. Kwa hivyo ya Rasulullah, wakati tunakumbuka msiba wako, inna lillah wa inna ilaihi rajiun, na msiba huu utaendelea bado kuathiri jamii ya Kiislamu. Wama Muhammadun illa rasul, huyu Muhammad alikuwa ni mtume kama alivyokuwa Isa mtume, kama alivyokuwa Musa mtume, kama alivyokuwa Ibrahimu mtume, kama alivyokuwa Ishaq, Yaqub, na Muhammad vile vile ni mtume. Iko siku atakufa, iko siku ataondoka duniani. Afa immata au kutila inqalabtum ala aqabikum. Hivi bwana mkubwa huyu akifa kitandani au akiuawa vitani, basi ndiyo hamna habari tena na mafunzo ya Uislamu, kwa sababu mwenyewe amekushaondoka. Mwenye akauka kareta unago, ndivyo mwenyewe amekushaondoka. Kwa hiyo hatuna habari na dini, hatuna habari na maelekezo yake. Mungu anasema mtu yoyote ambaye ataacha maelekezo na malezi ya Mtume Muhammad aliyoyaacha, falan yadhurra Allaha shay'a, usidhanie Mungu atadhurika chochote. Nyinyi ndiyo mtakaodhurika, nyinyi ndiyo mtakaosumbuka, lakini wale watakaobakia kwenye mafunzo ya Mtume Muhammad watalipwa. Watu hao hawatoachwa hivi hivi. Wasayajzi llahu shakirin. Katika kumbukumbu hii na katika khutba hii ya kumkumbuka kufa au ya kukumbuka kifo cha kiongozi huyu aliyekamilika na bwanadamu huyu aliyesifiwa, ni wasomi wakubwa wakasema ni basharun la kalbashar wa nuran hayyara afkara dhuhuruhu wa bahar. Naomba salawatu. Habib Umar bin Sumait anamsifu bwana mkubwa huyu Sayyiduna Muhammad ambaye tunakumbuka leo kifo chake, anasema ni basharun la kalbashar, alikuwa mwanadamu lakini si mwanadamu wa kawaida. Wa nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar, na ni nur ambayo bado walimwengu hawajamtambua. E wallah, ya Rasulullah, umeondoka duniani, dunia bado haijakutambua. Kwa kuwa tukimzungumza mtume tunazungumzia bahrun amiqun, tunazungumza bahari yenye kina mno, tunazungumza mtu aliyekamilika. Mtu huyu kumzungumza ni taabu sana, lakini napenda katika dakika hizi chache tumzungumze mtume ambaye tunakumbuka leo kifo chake katika nukta tano muhimu, ambazo nukta hizi zilikuwa ni siratuhu, ilikuwa ni daidanuhu, ilikuwa ni hayatuhu, ilikuwa ni maisha yake, ilikuwa ni sira yake, ni mwenendo wake. Mambo matano muhimu ambayo yanahitajia kila moja darasa, lakini kwa sababu ya muda uturuhusu tutapita juu juu. Somo la kwanza ambalo mtume aenziwe nalo, waman yanqalib ala aqibai falan yadhurra Allaha shay'a. Kama mtakuwa hamna habari ya mafunzo ya mtume baada ya kuondoka duniani, hilo halitomdhuru Mungu, nyinyi ndiyo mtaathirika. Funzo la kwanza ni hayauhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. E wallah, hayauhu, aibu ya mtume aliyokuwa nayo. Alhaya, aibu, haya katika sira yake na mwenendo yake. Moja ya mambo katika kipindi hiki cha mtume kuondoka duniani aenziwe na kukumbukwa ni jambo la haya, aibu aliyokuwa nayo. Jambo la pili, tawadhuuhu. Inna tawadhua min khisali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila lmaali yartaqi, unyenyekevu aliyokuwa nao, la ilaha illa Allah. Jambo la tatu la kukumbukwa mtume katika siku hizi za kukumbuka msiba wake ni juduhu, karamuhu, ukarimu aliyokuwa nao bwana mkubwa huyu, ukarimu aliyokuwa nao bwana mtume. Jambo la nne ni hilmuhu, upole aliyokuwa nao. Na jambo la tano na la mwisho ni zuhuduhu, zuhudi yake, kupanyongo kwake dunia alikokuwa nako. Mambo haya matano, mafunzo makubwa mazuri muhimu kwenye siku ambayo tunakumbuka kifo na msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza tukianza na aibu zake, hayauhu, moja ya sifa ya mtume aliyokuwa nayo, tena sifa ya kupindukia ni sifa ya aibu, sifa ya haya. Haya ni nini? Haya ni jambo ambalo au ni tabia ambayo inamfanya mwanadamu la yaqdir an yaf'ala ayi shay. Haya, aibu ni jambo ambalo linamfanya mtu asiweze kufanya lolote analoliona yeye. Hii ndiyo aibu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, moja ya mafunzo yake, moja ya maelekezo yake, moja ya tabia yake ambayo ni funzo lazima Waislamu wasihesabiwe katika gurupu wa man yanqaliba ala aqibai, wasije wakahesabiwa katika gurupu la watu baada ya kuondoka mtume wakaacha mwenendo wake, wakaacha sira yake, wakaacha tabia zake na alivyokuwa mtume yuko vipi. Sisi watu wa mwambao na Waislamu wa Afrika Mashariki, hususan Tanzania, tunajulikana mno kwa kufanya hafla za maulid na kufanya vikao vya kukumbuka mazazi ya mtume. Vikao hivi ni muhimu sana, vikao hivi ni lazima sana.
Bali katika asri hii tuliyokuwa nayo, vikao vya kumkumbuka Mtume na kumuenzi Mtume vinakurubia kuwa ni wajib. Naomba nirudie tena maneno haya. Hadhara za kumkumbuka Mtume kwenye kipindi tulichokuwa nacho, vikao vya kumuenzi Mtume, vikao vya maulid, vikao vya hadhara, vikao vya ziara kwa ajili ya Mtume kwenye kipindi tulichokuwa nacho, vikao hivi vinakurubia kuwa ni lazima, kuwa ni fardhi, kuwa ni wajib.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Na vikao hivi ambavyo tukikaa tukikusanyika huwa tunasoma barzanji, barzanji iliyojaa sifa na sira na mwenendo wa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja katika milango ya barzanji, Sheikhul Barzanji, mwanatwarika huyu, mkadiria huyu, anamsifu Mtume katika mlango wa 18 kama nitakuwa sikosei, au 17. Anamsifu Mtume, anasemaje? Anasema kana shadida tawadu yakhsifu na'la wa yarqa thawba wa yahlibu shata. Anamsifu Mtume mwenye barzanji, anasema kana shadida tawadu, alikuwa mnyenyekevu, hujawahi kuona mnyenyekevu kama yeye. Nachotaka kusema ni kwamba hadhara na vikao vya maulidi vya kumsifu Mtume vinazungumza sira ya Mtume, vinazungumza mwenendo wa Mtume. Hadhara hizi zitakuwa na faida tutakapokuwa tunaathirika na mwenendo wa Mtume na tabia ya Mtume. Wanaohudhuria maulidi za Mtume wafikie mahala wanapigiwa mfano. Watu wa maulidi, moja ya sifa zao ni aibu, ni watu wana haya kama alivyokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa na haya na aibu ya kupita kiasi, na aibu ni sitara. Mumin wa kiume au mumin wa kike anapokuwa na kitu kinachoitwa aibu hawezi kufanya lolote. Kwa nini? Kwa sababu ana kitu kinachoitwa haya, kinachoitwa aibu. Na ndiyo maana katika riwayat Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema aya au aibu ni katika iman. Alhayau min aliman, haya, aibu ni iman. Ukimpata mtu ana haya, ana aibu, ujue ana iman. Ni nini iman? Aliman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Hiyo ndiyo iman. Kwa hiyo mtu anapokuwa na aibu, ujue mtu huyo anamwamini Mungu. Anamwamini Mungu, anajua Mungu anamwangalia. Kama Mungu anakuangalia, unaweza kusema urongo? Billahi alaika, vipi utazungumza urongo na Mungu anakuona? Kama Mungu umuoni, fa innahu yarak, yeye anakuona. Utasengenya vipi wakati wewe una aibu? Si hivyo tu, utafanya vipi khiana wakati wewe una haya? Si hivyo tu, utafanya vipi fitna? Utaanzishaje fitna katika misikiti? Utafikia vipi kiwango cha misikiti watu kupigana bakora kama una aibu? Mungu yupo, mnapigana vipi bakora? Kwa hiyo bakora tunapigana kwa sababu hatuna haya. Misikiti yetu tunaiteka, tunateka misikiti kwa sababu hatuna haya, hatuna iman. Kwa hiyo haya, aibu ni kiungo muhimu, na ndiyo maana aibu ni iman. Alafu angalia virozo na maajabu maneno ya Mtume. Anasemaje Mtume? Alhayau la yati illa bikhair, siku zote haya haileti isipokuwa kheri.
Ehe, angalia watu wenye haya, watu wenye haya, watu wenye aibu hawawezi kufanya zinaa. Utafanyaje zinaa na wewe una haya? Kwa hiyo anayeweza jura na ushujaa wa kufanya zinaa ni kwa sababu hana haya. Angalia haya ilivyokuwa na nafasi kubwa, na ndiyo maana Bwana Barzanji akamsemaje Mtume, kana shadida alhaya, alikuwa na haya za kupita kiasi, alikuwa na aibu ya kupita kiasi, sio aibu ya kawaida, sio haya ya kawaida. Binti mwenye haya vipi atapita mbele za wanaume akiwa kichwa wazi? Binti mwenye haya, la ilaha illallah. Mungu awarehemu bibi zetu wa Kizaramu, bibi zetu wa Kinyamwezi. Wapi atatoka binti ya Kizaramu kwenda hadharani, kwenda nje, kama hatoambiwa jitandike kichwa? Chukua mtandio mama, ujizibe kichwa chako, ujistiri kichwa chako. Ndiyo mila ya mwambao wetu huu, haya. Wapi na wapi mwanamke wa kimwambao ataweza kupita mbele za gurupu la wanaume? Wapi na wapi? Mungu awarehemu bibi zetu hao. Kwa nini? Walikuwa na haya, na ndiyo maana walikuwa na dini, na ndiyo maana walikuwa na iman. Alhayau la yati illa. Leo tunalalamika kwamba mustawa wa talaq, kiwango cha talaka kimezidi ndani ya jamii ya Kiislamu. Talaka imekuwa ni jambo la kawaida. Ndiyo, kwa sababu jamii yetu ya kimwambao ya Kiswahili haya na aibu imeondolewa. Sasa kwa nini talaka zisiwe nyingi? Ni miaka ya juzi tu hapa ya 80 kwenye jamii yetu ya Watanzania ilikuwa ni aibu kumuona mwanamke wa Kiswahili ameachwa anarudi kwao. Ilikuwa ni aibu. Ilikuwa ni aibu baba anapomuona binti yake amerudi nyumbani, hawezi kukaa kimya. Mama, imekuwaje kuwaje, mbona umerudi nyumbani? Haya, aibu ilikuwepo katika jamii ya Watanzania, na ndiyo maana dini ilikuwepo, na ndiyo maana baraka zilikuwepo. Sheikh Abdullah Seif, kipindi hicho, billahi alaika, nusu heka utakayolima choroko, nusu heka utakayolima muhogo, choroko hizo huwezi kuzivuna peke yako, ni familia ije ikusaidie kuvuna choroko. Leo mnalima eka ngapi za choroko? Leo mna madawa ya kupandia mimea. La ilaha illa Allah, madawa ya kupandia mimea. Mkishapanda mimea, mna madawa ya kukuza mimea. La ilaha illa Allah, virozo na maajabu. Mkashamaliza kukuza mimea, mna dawa ya kuua wadudu wa mimea. Si hivyo tu, mna dawa nyingine ya mimea kuzaa. La ilaha illallah. Sasa mnachokula ni madawa, ni choroko zilizokuwa salama. Mara tano dawa mnazomwagia. Kwa nini? Kwa sababu imani imekosekana, kwa sababu dini imekosekana, kwa sababu mila na desturi za Waswahili, mila na desturi zetu za Kitanzania zinakwenda sambamba na sira na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhayau min aliman. Ukimuona mtu ana aibu ujue ni katika iman. Alhayau la yati illa bikhair. Mwenye aibu akishakuwa na aibu hafanyi isipokuwa jambo zuri. Leo billahi alaik, kuna maneno ilikuwa kwenye mimbari hizi hayawezi kusemwa, kuna maneno yalikuwa hayawezi kutamkwa. Jamii ya Kitanzania kuna maneno yalikuwa hayasemwi, ni aibu mafrughan anha, hayasemwi hayo, yani ni kitu cha maajabu. Leo yamekuwa ni vitu vya kawaida. Kwa nini?
Kwa sababu mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye leo tunakumbuka kifo chake, mafunzo hayo yamesambaratika, hayako katika jamii. Hadhara zetu za maulid, vikao vyetu vya maulid, mikusanyiko yetu ya maulid, mikusanyiko hii ilete athari ya wanamaulidi wapigiwe mfano. Ukitaka kuwaona wanawake waliokuwa na aibu ni watu wa maulidi. Ukitaka kuwaona vijana waliokuwa na dini ni vijana wa maulidi. Ukitaka kuwaona watu wanyenyekevu, watu wapole, watu wenye aibu ni watu wa vikao vya maulidi. Tutakuwa tumemwenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, dunia leo si sisi tu Waislamu wa Tanzania au na Watanzania wote wanamuhitajia Mtume. Leo dunia inamuhitajia Mtume, inamuhitajia kwa mafunzo yake ya aina tofauti na aina nyingi inamuhitajia. Maadili leo yalivyosambaratika katika jamii yetu, kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya jamii mpaka ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya kimataifa, wanamuhitajia Mtume, maadili yake na maelekezo yake aliyoyafunza. Tunasoma katika riwaya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ashaddu hayaan min al-'adhra'i fi khidriha wa idha kariha shay'an urifa fi wajhihi. Abu Sa'id mwisho anatumalizia na riwaya ya kumweleza Mtume Muhammad aibu aliyokuwa nayo, haya aliyokuwa nayo. Anasema Mtume alikuwa na aibu kama vile unavyoona binti aliyekuwa mdogo, kama vile unavyoona mwanamwali, aibu aliyokuwa nayo ndiyo aibu aliyokuwa nayo Mtume. Ndugu zangu, katika siku hii ya kukumbuka kifo na mauti ya Mtume sallallahu alayhi wa ale, tusije tukawa katika gurupu la wale walioambiwa hivi Muhammad yakifa au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, mnaacha mafunzo yake na maelekezo yake na sira yake na mwenendo wake. Na yoyote atakayeacha hilo halitomdhuru Mungu, litawadhuru nyinyi wenyewe kama lilivyotudhuru hivi sasa. Leo tuna mabalaa yanayotukabili katika familia na katika jamii, hatujui tutayatatua vipi. Kwa nini? Kwa sababu maelekezo na mwenendo na sira ya Mtume Muhammad tumeiacha. Na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya msiba wa Mtume aliyofariki masiku haya tuliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu tupe hikima na busara ya Rabbi, tumfuate Mtume katika nyendo zake. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tabia alizokuwa nazo Mtume, aibu alizokuwa nazo, unyenyekevu wake na tabia zake zote, Mungu ya Rabbi tupe hikima na busara tufuate maelekezo yake hayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba Mtume awe ni sababu na vikao vya maulid vya kutukusanya sisi Waislamu wote wa Tanzania kuwa kitu kimoja. Mungu tunakuomba maulidi haya ambayo ndio yanaanza hivi karibuni yawe ni sababu ya umoja wa Watanzania, yawe ni sababu ya upendo wa Tanzania, yawe ni sababu ya Tanzania iendelee kubakia kisiwa cha amani na mahala pa maelewano. Na Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye anayekusudia Tanzania yetu kwa shari, Mungu msambaratishe kabla hajafika katika ardhi yetu. Na Mungu, yoyote aliyeingia katika ardhi ya Tanzania malengo yake ni kuwachafua Watanzania, ni kutaka kuwafanya Watanzania wasielewane, wagombane, wapigane, Mungu msambaratishe na asifanikiwe. Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye anataka wagawe Waislamu aseme sijui kuna mashia kuna masuni, Mungu asifanikiwe na asambaratike mtu huyo. Mwenyezi Mungu tunakuomba nchi yetu izidi kubakia mahala pa amani, pa upendo na mshikamano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala amiri lmuminin wa qaidi lghurri lmuhajjalin imami lmashariqi walmagharib asadillahi lghalib Sayyidina Ali bin Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala maulatina wa sayyidatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Rida Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi az-Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim. Allahumma a'izz al-Islam wal-muslimin wa adhill ash-shirka wal-mushrikin naqis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.